You're my friend, bro. Describe me. Imagine umeet stranger nataka unidescribe.
Nasema naona kwanza pale hivyo kwa height nini?
Unasema tena
Kamera.
ni body shaming ama nini?
Si body shaming.
Ah, mimi si kambe.
I don't know that.
Nisema
Ah,
No.
Albah Photos TV, zooming in on life.
Hizo ni gani?
Ndio zile zenye ndafiatu tena na nashangaa.
Ama siufike basi, siufike koja alafu dira. Ama uko na uoga.
Nina? Alikuwa ni buda tuko shule.
Remember you're not in school.
Bure tuona mwalimu unafanya kwanza mbaya hivi.
Ni mwalimu wa math kwanza.
Unafanya hivi unakimbia mpaka kwa choo.
Ukimuona hivi ulipata moja.
But ina doring kwanza ito staff mbuda.
1 out of 10.
Ndio mwenye atakingi shati. Ndio hii.
1 out of 10.
Ona sifanye.
Kwanza walimu wanakuchukia.
Kwanza upate soli yetu ukatoka tu hivyo hata hujaweka nini taki tai nini pale.
Hauko nini?
Unaingia hivi kwanza mwalimu anakupiga kofi, mwalimu wa math. Una
Govi anakuambia lala chini.
Umetoka wapi? Na ulipata 2%. Wewe unafaa kuwa ulitangulia watu kwa darasa.
na kwanza
Mimi hata mimi kwa denje ndio correction buda.
Ah, ati correction.
Nani iliona ile Mori best yake aliandika kaa wewe bado umeangusha.
Walikuangusha na ulikuwa umepata.
Hizo ni gani sasa?
Nama
Sasa wewe ni method hukupiga yote ama
Vitu unajua sasa tena issue nilikuwa na suspect atasema tumekopia.
ama ulicook?
Though mimi sikuwa na cheat.
Eh, buda, kwani ulikuwa danda? Jichopia hadi moda na maka najuanga.
Ah, good. Si kila mtu anaweza make error.
Ai, machopi wanajulikana. Ha?
It doesn't matter.
sasa wakapatia huyo jamaa.
Error, error.
Ah, but check, unajua ni aje?
Wakapatia huyo jamaa akaangusha huyo jamaa, akasema huyo jamaa.
Unajua ni aje system yetu, wewe umeandika same answer na danda. Wewe unaangushwa. Danda kwanza anaangushwa. Wanajua tu hujajuangi kitu.
Huyu sasa huyu
Sasa hata basi wakimark maybe wana makingi na personality ya msee.
Eh,
Tujanda anasumbua anaongea kwa darasa.
ndio.
Unapigwa upanga.
Sema unachuja unakosa nini?
Unarudi zero kwenye.
Unashika daro na huko chini.
Anyway, wadau, it's another episode hapo hivi. As in at least welcome back again Buddha.
Last time niliata mzee.
Umego adventure.
Ah,
Unafaa tupige kio kiasi.
nasema
wapi? Adventure gani?
Ai.
Na vitu zimehappen bro, hata siwezi waambia. Oi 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 oi.
Kama ulikuwa na dead ndio
So many things happen, but as long as you are seeing me here, that's what's up.
Wewe kurudi na ukiwa safe ni bid. Saja.
Asante kweli, at least people cared, mlikuwa mnapiga masimu. You get
Ilikuwa fiti.
whatever happened, it's all good and we are here.
Asante pia.
Wow.
Naona hiyo
Back again like we never left.
Wallahi.
kama wiki imekuwa aje wadau.
Hii wiki bana. Unajua kitu ina dori like mostly niko na news na unasikia wasee walidedi. As in mtu mwenye alidedi tu kwa reason yenye hata iko ina make sense man, inauma bro.
Walai. Yeah. Ina make sense. Just okay, unajua sasa hiyo kitu inaendea back to parents. Mazee. Parents huku nje wana grieve mbaya.
Sana man.
Unaona? Wana grieve mbaya.
Cause tunaonga hata tukiona news pale hivyo vile as in wasee tu innocent. Msee ameenda kuletea mkidi school fees.
Man.
Sasa imagine kwanza wakidi
Alafu wajua hii sasa wajua imekuwa ni it's like sasa ni maluta, si umeona?
Zamani kuna mzee mwingine hapa.
Unapata mse alikuwa tu na flag peke yake. But pale wakati flag na jima kuna madom mse alikuwa tu
Na jima. Ndio silaha amebeba.
na sauti yake.
alikuwa peacefully demonstrating, alafu Murder. Ripoti inatoka ati alikuwa looter. Aliingia sijui fourth floor, sijui akaiba nini.
Si ni kaa hiyo riba ya wale walidedisha alafu makarao wanasema ati walikuwa kwa accident.
Accident. Yeah. Actually, that's very bad.
Sasa ina imagine wanamtoa hiyo spot ka ya crime scene alafu hey, man.
Si ndio alikuwa like okay, aliuliwa Kitengela. Sasa unajua report inatoka ati ilikuwa ni accident Juja. You get? It doesn't make sense.
Sema Juja na ako na bullet.
Juja. Sijui mbona Juja bro. Why Juja? Kwani Juja ndio maotero wamejaa huko ama? Why Juja? Mbona tu mshift? Eh?
Huko Magani.
Bana.
Yeah. Hiyo scene ya madam na shift from Kitee to Juja.
Imekuwa chaotic mbaya. Like kwanza zenye zimekuwa sad enough ni hivyo kwa na wazazi wakilia man. Hizo kilio bro, unaisikilia from jika huyo breadwinner wa Kidiwa North
Wala.
Yule mzae alikuwa ameenda kutoa dau.
bana. Imagine.
Ameenda kutoa dau msaada bwana.
Basi nimesikia majenzi wameamua instead of wale like okay waende wa demonstrate everywhere, wameamua like wa meet in a common place. Okay, let's say kama sa Uhuru Garden, of which ni your place. Wa meet pale all the Gen Zs. Umeona?
But I guess
Wa address issues zao pale, you get? Than hiyo kila mtu aende everywhere, umeona?
But
Unajua sasa mkienda everywhere wana mistake everybody like nika looters, you get? Na hata maybe tu msee alikuwa tu peaceful demonstrating, umeona?
Hata I guess kwa hizo nini unapata kuna wasee pia wako na bad intentions.
Naweza nyingine
So unajua iko wale peaceful tu.
Obvious, eh.
Sasa tu wamekuja hivyo ni chupa ya waba ka sign yake tu peaceful demo. Wanajua na check route fulani. Hata iko jua hata wengine hata ukiuliza wajui rada. Because unapata Gen Z alicommunicate wanasema sisi tunapiga hii route hivyo, unaona? Ah, wengine kwanza hawajakani hii route kuna mabusiness.
Malutas lazima watatokea. Kuna mseto lazima umoke na mali ya watu. Unaona? Yenye hata cheki hii idea ya wa agree in a common place, umeona? Wasee wa meet then they address the issues there instead wasee wa move everywhere. So umesikia hadi Kenha bedha wametangaza wamekuwa na loss ya close to 6 billion. Umeona? 6 billion during
Oh, cause ya oh, road nini.
during hii protest yote. Umeona? So mwenye 6 billion na it's kinda ina lag like everything behind, you get?
Ila
Juu hadi cheki mashinani huku kuna mabaro mingi zijajengwa. Imagine 6 billion kenye inaweza kufanya.
Kabisa kabisa.
You get?
Sasa na unajua hata hiyo 6 billion.
Na bado tena ikiendelea tena.
But hata hiyo 6 bado anza kuwa maybe hata ni ya kurap nini. Hakuna, unajua sahii
Unajua saizi ati anything inakotiwa tena si sure.
ile jamaa ile jamaa atanunua crate jam ya dasu mi.
Yule gavana wa Isiolo.
Are you sure these are the document you come to provide it for the payment?
Umeona?
Anasema tells you the date. Hey, man. Hey, but hata mimi ningetaka kuonja hizo soda.
Soda ya mita crate moja.
Hey, hizo hata hichi utauza ngapi baba?
Mmoja
Kwani ni nani mzee?
As in alikuwa hey,
Ona ni MP ama ni nani huyo kwanza?
sikuona hiyo story full lakini hiyo part ndio ilinibamba.
huko Isiolo.
Kama Isiolo.
Huko Isiolo.
Isiolo kuna mtu amebeba watu maero.
Wasee wana misuse funds za wasee man.
Huh?
Wasee wana misuse.
But, okay, unajua hata aim ya maandamano haikuwa si ati niyo finance bill ama nini nini nini, you get? But then kuna vitu mingi these people don't get accountable for.
Sana sana.
Hakuna accountability bedhe. Hakuna.
Wallahi wallahi.
Mnaambiwa tu like 6 billion was spent here, you get?
Na hata like na unajua stuff kama hizo kwanza zinafaa zikuwe free and accessible to the public.
You don't get it like
Like ukitaka kuona government sema ilitumia amount fulani inafaa ikuwe just as in mnaweza ona na hadi mna approve mnasema yenyewe hapa napiga nini kazi safi.
Yeah, inafaa kuwa free. Msomo, unajua sasa some people, okay, some politician in quotes, you get? Wana feel like it was about finance bill, but reality si hiyo hata, you get? Accountability is what people want. Umeona?
'Cause hakuna hata madevelopment.
Tuambie hii pesa ilitumika here, ikafanya hii na hii na hii, you get?
Na vile makaunti vile zinapigangwa doki ba.
Nilikuambia tu dau.
Unakotiwa tu figa alafu ni hivyo.
Hey, ukisikia wakigawa hizo do za makaunti. Yaani na after every nini But na vitu tu ni same na do inakujanga sasa hata unashinda. Maghost workers pale kwanza.
Sasa shida. Okay, sasa shida ni okay, wase wa get hii movement eh. Wase wajapata free education. Umeona? Eh. Kuna wase bedhe walisaidiwa wakapata free education of which most of them ni hao maGen Zs, you get?
Eh.
No jobs. Umeona? Ulisomeshwa yes. Kulikuwa na plan hadi alafu up to date no job.
Na tena hata unadaiwa. Hata pesa kwanza unadaiwa nini?
Unadaiwa hadi.
Man. But anyway imekuwa chaotic week. Pia Euros pale baba pia mlinao.
Imekuwa chaotic, eh?
No mchuano.
Kama ma Euro finali.
Nasema Spain
Ile nayo
Ulikuwa nyuma ya
hivyo ni maembe.
Mat England.
Hivyo ni maembe.
Sawa mzee.
Ah, mimi nilikuwa nimesema tu Spain.
Spain walikuwa wanacheza kama Aviator. Yaani
Ah, mzima ni Aviator.
Walikuwa wanapanga mchuano.
Spain walikuwa wanapanga mchuano.
Kaa FIFA wana mtikitaka hapa kweli. Na ndio maana bedhe hata team of the tournament ikitolewa utapata Spain. Spain bedhe walikuwa na around 6 players.
Kina Musiala.
Si hadi Yamal alipewa goal of the tournament.
6 players bedhe walikuwa wanatoka Spain.
Kumbuka ile nini kali yake buda. Pigwa goal of the tournament pale.
Baya Cucurella.
Cucurella. Oh, guy, unasema nini?
Na aliperform, si ndio?
Wewe ni fan wa Man U, si ndio? Eh? Aki cheki Manchester, you people are haters. Sasa tu allow me to tell you that, my friend. You people are haters. You people are haters. To be honest. Unajua Gary Neville? Unajua Gary Neville? Eh? Unajua Gary Neville?
Yes, yule ni wa Manchester.
The legend wa Manchester. Eh? Okay, that nigga alikuwa ametweet akisema
Cucurella ni
Cucurella hawezi peleka wasee anywhere. For God's sake. Assist ya nini ilikuwa
Ah, si ilikuwa yake bao ya mwisho.
ya bao ya ushindi ilikuwa ya nani?
Alipiga kalsafi.
Kama ni Chelsea ndo walibeba
Ilikuwa ya nani?
Palmer na
Cucurella. Okay, actually the guy hadi alitweet back nani? Huo Gary Neville wenyu.
Akamwambia thank you for supporting.
Thank you for supporting.
But hiyo assist yake nayo ilikuwa safi, alimchagua tu na ile finish.
What? Thank you for supporting. You get. Ulinao aje? Mbona unani underrate hivyo? How? I own it. I provide the assist.
But hata Palmer alifunga bao safi left pale.
Jude naye alijituma hiyo mchuano.
Jude na never disappoints pale.
Na bicycle kick. Na hiyo bao nayo ilikuwa legit.
Ah, ilikuwa fiti sana. Ndio nani ako ready hakika.
Jana kwa ready anaanza na
Ama niwaanzishie?
Wala feel free haki baba.
Nianzishie. Okay, icebreaker. This is icebreaker for us guys. Okay, nikaenda question. Let me question.
Uliza, uliza.
How will you describe me to a stranger? Mimi sasa bro. I take a good look.
Buda, unajua umesema hivyo. Nilionanga clip fulani. Unaona ilikuwa kaa kwa church hivi. Wamechukua ma saa kaa nini? Walikuwa ma wife na husband. Sasa hapo kwa church wanaume ndio mpango, wanawake wamefungwa macho. Ati sasa uchague nini bwana wako ni nani?
Ni kama ile kitu ya nini
Kuna mmoja anaweka tu hivi anajua ya ni kitanki
Ah, Nzima tena mimi wow. Nzima unafaa kuwa unique.
Kama ujue.
hivi hadi
Unafaa kuwa unique kwa spouse wako.
Mimi naweza describe kwanza tunaanza na nini?
Nini hiyo mzee? Remember she's not talking. Haongei usikie sauti.
Sema hebu ulize swali yako tena.
Tunataka kudescribe ama hiyo swali mimi
Ndio mimi.
Si ndio hata mimi nimesikia.
How will you describe me to a stranger? Like
Sasa ni wewe sasa.
okay, umemeet mtu randomly. Si ndio?
Ndio unageuza swali.
Ala, ah, sikia. See, we are getting there.
Oh, yeah.
We are getting there.
Nimekupata, nimekupata.
Sasa wewe umemeet msee, si ndio? Okay, kulingana vile wewe unanijua what I do, you get? Unaweza ambia mtu nini about me?
Okay.
So like ina depend ni nani, dem ama ni
Assume, oh, cheki. Si ati ina depend dem ama nini. Assuming this nigga, so sikia, assuming this nigga ako na proposal ya mboka.
stranger tu.
A huge one, ile yenye inaweza nitoa chini. Niyo ni rafiki yangu, you get? Unaweza ni describe aje kwa jamaa?
Buda, unajua
Kwa jamaa.
Unajua sasa ukiframe hivyo una change the
Check, ona bro. Relate with what I do.
Okay, unajua sasa majorly pia unafaa to include kitu kama hiyo mboka nakupea iko kwa profession yako.
Ama check, check, ama check, ona, just describe me to a stranger basi.
But ama pia ama
Oh, sawa sawa.
like
Ona mzee, ona check, ona.
Hivyo it's easy.
ni mboga nataka kupea ama
Hivyo kani kudescribe nataka maybe kukujua. Mimi naweza describe kwanza ni mshort, amejaa, unaona?
hiyo nayo ni rahisi, lakini sasa mboga.
Alafu
Bro, msema nimejaa tena.
Alafu
Naweza tisha watu hapa.
pia unaweza mwambia hata hata ngoma fulani ile
Ati anguka nayo.
anguka nayo.
My favorite song.
Ule akianguka nayo hivi kidogo. Yeah, and pia ni easy to make friends with. Unaona? Like
That's one. Wewe. You are my friend, bro. Describe me. Imagine you meet stranger and nataka describe.
Nasema naona kwanza pale hivyo kwa height nini?
Unasema tena
Kamera.
ni body shaming ama nini?
Si body shaming.
Mimi si kambe.
I don't know that.
Okay, Diki, unaona Diki Kenya anataka kujua ni apart from hiyo.
No, mambo hivyo. Mambo hivyo.
Apart from height.
Usi body shame like assume tu ni msee tu cheki.
Yani tutumie features zingine.
Oh, like nasema maybe like mtalkative.
Ona assume, oh, okay, assume check it. Assume ni msee respectable ni nini. Okay, leave alone hizo ma vitu unaniambia.
No, sawa.
Sijui kambete nini sijui.
Sawa. Ni mtalkative.
I talk too much. Good things ama bad things.
Good.
Yani ni mfani tena. Okay, nani mwingine da?
Bro, next you.
Oh, okay. Swali iko hapa. What's your favorite part? Yeah, what's your favorite part of you that isn't physical?
That isn't physical. Okay, choose who to start. Ni mimi naanza ama Yusuf?
Tunaenda tu hivi.
Ah, unasema in the left, bro.
Change. Change tuenda left.
Pass it.
Buda aki rudia hiyo swali aki.
Sukuma, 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 sukuma
Rudia swali.
Okay.
iende hivyo.
What's your favorite part of you that isn't physical?
Yeah.
Sema hata unakula sana. Unajua ama kukula ni physical.
Kuna ile feeling buda
Kuna mtu kula physical.
na feeling unaona nikimaliza kuandaa keroma. Ndio ugali ni moto nimekata. Ndio nimeshaunda over nimeseti. As in before hata tu nianze kukula buda like man. Na feeling feel.
Alafu pia
Ah.
nasema unasikia bie vitu yenye unaenda kufanya.
Alafu mood kwanza hapo iko set. Kajua kwanza kani kwa glass. Ndio movie kwanza hata sitaki niache nimepiga mpozi.
Nataka nimepiga denge pale appetite hivi.
Nimeleta hii kitu ingine niko hivi nimelala. Yaona ugali hapa hivi.
Sema mara tena left.
Buda ile nayo hapa. Ai, nani unaelewa? Yeah. On to the next. Ndio jamaa.
On to the next. Msema hata mwezi muni avoid.
Hakuna kuwepa.
Eh? Okay, mimi everything about me ijaikuwa physical.
Kama
Just everything. Hata cheki. Nakwambia aje. Hata kutembea.
Rudia swali kwa huyu jamaa.
What's your favorite part of you that isn't physical?
Isn't physical. Favorite part.
In short, what are you good in? Yenye si physical.
Okay, maybe talking to people. Yeah. Yeah, socializing.
Oh, sasa hata mimi swali itakuja kupande yangu.
Sasa ndio muulize.
Oh, sasa mimi oh. Ah, next.
Sasa buda. Are you ready, guys? Mko tayari? Okay. Yeah, mko tayari? Okay. What would you ask for in bed if there were no consequences? Mm? Feel free.
Wow.
Fungua roho.
If there were no consequences.
Naweza rudia pia. Simeelewa swali ya leo. Tuanze na nani hai?
Kwanza na mimi.
Ah, wazi. Don't baba.
Okay, kumbunya. As long as there's no consequences, you get. Yeah. Come on, guys. Bro, ujue kuwa victim. Unafanya mambo yako, sikia, unafanya mambo yako, alafu wewe unajitoa.
Nakuelewa. Wala hiyo nayo ni kali. Unajua nini?
Unajitoa.
Mfanye nakumbuka ile days nasikianga kumvunya.
Eh, wewe toka.
Uko kwa se alafu ume
As long as mwezi ni judge, I'm okay. Mimi nafanya hivyo.
unaona hadi yani hiyo nishika hivyo kwa bench.
Ah. That's biology.
Nimebalance niko kwa bench alafu iko mpaso hapo. Buda akili nimejaribu nikakataa hadi akaisikizie.
Ah, mzee pia zimbunya mbele. Unaogopa kutokwa ama nini? Mzee ataambia watu.
Tena
Alisikizia hizo vibration. Unajua umerudisha tumbo.
Watu yoyo tu tumbo peke yake.
Hatari, hatari, hatari. Hiyo naye ni fit. Big Baba.
Mzee big man.
Yeah. Mimi sasa maybe unaona sasa ni ile umuta tu time sasa umeshagamu.
Baba.
Ni ile muda tunataka tu
Kupiga nduru.
piga hata nduru tu wewe usikie.
Kushout. Hmm? Sasa cheki venye ona venye saa yeye anasemanga yes daddy. Eh? Yes yes daddy. Wewe unaweza sema nini? As long as siwezi nini? Hmm?
Eh?
Hebu sema kitu unaweza sema.
Mzungu hutaki hiyo feeling ishi.
Sasa unajua hapo mimi naye nimenyamaza.
Ati kunyamaza.
Yeah, sasa yeye akisema hivyo sasa mimi
Ah, mm-mm. Like amesema wewe pia useme na hata kujudge, no consequences there. Ndafanya. Hmm?
Eh,
Na mtu alia kama mbuzi.
Ati there, there, there.
Hmm?
Ah, okay. Sawa. Who's next, guys?
Oh,
Uliza swali yako.
oh, mimi sasa acha. Okay, swali kwa hapa. What's the most unexplainable thing that ever happened to you?
Unexplainable thing. Iende left.
Hey, rude. Kai, gani?
Hmm?
Namwijini.
Mwende left.
Je, hatuwezi vunja chini.
Unda anawasha, unda anawasha nakwambia.
Akirudia swali baba.
What's the most unexplainable thing that ever happened to you?
Oh.
Mm.
Kuna day nilikuwa nimelala buda. Na hii si story ya jaba. As in, nimelala hivi buda, najipata kwa ile situation, siwezi move.
Lazima una
Unaona? And then nasikia ni kama mtu anafungua na njoo. Unaona ile macho tu ndio una move. Na huwezi fanya hata hivi chwaki, hadi ngaza. Buda nitasema ni nini?
Ni kama ile stuff ile kenye
Bana, ni kama uko hivi umedoze, hata utry hata kuturn hivi, huwezi. But alafu tena tu itaisha tu hivyo yenyewe usikie uko normal, hata utantan. Sasa hiyo hata ndio inashindwa.
Huwezi explain.
Ukitry kuambia mtu. Hiyo siku nilistuka man. Unaamka hata hivi hapo kando ya bed.
Umeoka mbao.
Buda. Ile ni hatari. Situation kaa hiyo ni kama ukuwe paralyzed. Unajua mse paralyzed hawezi move.
Nikaa mimi buda bana. Hata mimi nikidoroma. Nikiamka napata nini chini bana. Nililala ikiwa hapo hivi.
Unaweza explain ilienda hapo aje?
Ongozi. Lakini sasa kuna mori wangu nani Dante. Nilichapia spirit yangu na mkanga ukosi. Ina nini inavuruta.
Ya kutoka pili.
Inavuruta pili.
Unajua pia iko wase huamka akiwa amedoze. Akiwa anatembea anaweza fika hata jikoni.
Anaweza ingia shamba aliende.
Alu. Sasa ni wale wanachukua spirit yako ndio ufanye kazi. Unaamka umechoka man buda. Hadi umelima.
Ama watu wenye wanachelewa kuamka.
Wanagoa kazi ya usiku.
Usiwablame Mungu, ndio bidhaa, tusipo tunawablame maybe. Tuwaelewe. Maybe hata
Nasema the nigga alikuwa at work.
spirit nayo ilikuwa imeishia mboga ikachelewa kurudi.
Na time.
Ikarudi masambani.
Ikarudi masambani. Lakini wenye pia na spirit yao inakuwa ni chill tu hapo kando. Sasa ikikafi.
On to the next. Big Baba.
Buda ni wewe, hebu tuambie.
An unexplainable thing. Let me figure out.
It's a moment of silence.
What is it? What is it? What is it? What was that?
Ni kama ni deja vu pia. Unajua deja vu? Unaona ndio mzee na mali.
Bwana Mpaka unajua nini next itakuwa.
Hadi niliona atakaa hapo.
Unaona amekaa hapo. Kenye alisema ndo amesema.
Hadi hizo nguo colors zilikuwa. Man. Hizo pia hata unexplainable pia.
Nimeshaikuwa na what? I don't think nishajipata to that nini.
Sijali, maybe in future.
Siwezi pata. Maybe in future. Maybe in future.
Ah, muda basi tuanzishie next, tuanzishie next.
Sawa. Next, the next question. Acha nianzishe next question.
As
What's the hardest thing? How will you describe? Sorry guys. What's the hardest thing you've ever done?
What's the
Hardest thing you've ever done?
Hardest? Mimi kwangu hardest nasema trading. Trading jani haijakuwa rahisi, imekuwa ngori. Ngori. Unajua kuna vitu unafanyanga na kutake time kidogo unakuwa guru ama as in unaona skills zimesonga. Hey, trading like all round yani ina deserve a lot, a lot, like the more nadhani najua ndio napata ndio anaanza kujua.
Kumbe
No. For me nasema hiyo it's been, yeah, but tunasukuma hadi 90.
Oh, ni mimi?
Yeah,
Kai, ningependa kuwa penye huko.
Kama hardest thing.
Hujai try kuingisha ngoko boxer ka?
Nikaruka story.
Hii kitu ngumu.
But that's not hard. Ina depend.
Hakuna kitu buda ishaivaa ikaona hiyo wala yake niko nje.
Na tukisema for example, unajua mimi kwanza nafuta
Kucheza.
Kucheza futa.
Walai yenyewe futa tena nayo si rahisi.
Like kwanza hii happen bana, umejituma. Unajua kwanza mimi bana buda, mimi naye mimi hata kwanza career yangu nasema shule kenye nilikuwa nasomea bana waliua career yangu.
Ah, mbona?
Like buda nilikuwa naingianga zido. Kila yaani kulikuwa tu na zido naingia zido.
Sasa unaenda
Lakini sasa ikifika ni siku ya game, buda sipigi mchuano.
Ama ulikuwa form 4?
Ah, si ati nilikuwa form four, buda. Kutoka form 1.
Lakini ukikaa form 4 unaambia form 4 sikuwe kwa football team.
Hatuwasome. Hapana. Kutoka form 1 buda.
But futa mi pia checheze hiyo big field baba. Kuhema.
Kwanza sasa usikii kochare kwanza akawa ananiambia tunakimbia na kisigino. Kaa. Hatuna alinidori mpaka.
Wewe zidi sio ikivisha
Akaua career hivyo hivyo.
Akaua career.
Unasikia kama unatema kifua.
Hii inachemka ama ni mimi niko unfit aje? Labda unapiga zoezi kweli?
Sometimes.
Mimi basi yenyewe itabidi niache mchezo. Ni keep fit pia kidogo.
Go to the next question.
So mimi these are the hardest thing I've ever done. Ushaikuwa chini ya mnazi? Kwa sababu mjengo anaweza relate. Chini ya mnazi ni ile umesetiwa, okay, ni simiti imemixiwa na kokoto, like unachota. Wachana na ile machine.
Najua.
Unachota manually.
Ndio sababu kuchota buda mwenye inakuwa ngumu.
Buda, ukigongesha hivi kijiko ina bounce.
Kuchota tu kwanza
Ina bounce, inarudi.
Na mama na kuangalia hivi.
Na foreman ako hapo. Na foreman ako hapo.
Ndio mfurahishe.
Ndio mfurahishe pia.
Alafu unajua kiendo ringi, ukiona mwenye alikuwa hapo kukoroga anaifanya hivi. Hivi tight.
Yana set.
Hey, hadi unaona ni rahisi akifanya. Lakini acha ifike turn yako. Piga hivi kijiko. Hata mimi wale enjoy kwa situation baba. Ah. Sema buda, acha hata mimi niko na one last coin hapa. Yangu hata ni simple, so msiogope. Naenda hivi. What's the most useless talent you possess? Unaona hiki maisha hata Hii hata nani ako ready yake?
Mimi kusaidi.
Mimi buda unajua kwanza mimi buda. Nilikuwa kapi wa badminton.
Nikusaidie.
Badminton. Kiarje ndio niliambia nikienda nikasearch hiyo stuff, I just gonna yaje.
Badminton.
Wala.
Badminton ni
Badminton.
Niliona hiyo stuff yake kugonga hivi inakaa hivi.
Badminton ni sana table tennis ama?
Hapa mbele si ni round imeextend hivi.
Oh, hiyo ni
Badminton ndo gani? Table tennis.
Sasa badminton inakuja tena table tennis.
Sasa sijui kuna mtu ajui badminton ni nini.
Ni kama nini? Like hiyo boli yake inakaa different.
Ina
Hata si ka ball.
Ni kinda
nika
Imeextend hivi.
Oh, nimejua.
Ukipiga hivi kanaenda. But sasa ni kama vile mchezo tu ka tennis, si ndio? Cause ni mtu hii end na mwingine alafu kuna net.
Kama long tennis.
Si kuna net?
Kuna net hapo hivyo.
Oh. Sema wewe hiyo kimaisha.
Badminton. Sasa tangu nitoke kidato sasa si niliachia hapo.
Sijui. Sasa mimi ni futa.
Labda sasa ni mfano wa buda.
Mimi yangu ni futa. Mimi na futa nilikuwa na 90. 90. Mimi hadi kuna matona nimecheza mingi sana. But up to date, you get.
Basi huku pia nini kuna talents bana. Wase ni vile sijui wa scouts hata unajua ifika so wanaweza taka kusaidia mtu unaweza msaidia. Sasa sijui ni wewe nini. Unapata sasa wako na talent.
Sasa dira ndo.
Mdomo dira IG.
Dira ndio issue. Yeah. Guys, mmeonaje maswali imekuwaje?
Oh. Mimi kwanza kuna moja nimeata. Siko sure.
That means kwanza hizi at times inafaa hizi maswali najua zinatuonyesha ni kama tujijui fiti ama sijui nini.
Ndio kama
Inafaa tu embrace self love kidogo.
You need to explore more.
Icebreaker pale imekuwa fun sana.
Huko.
Guys, it's your boy Joe, episode 5, Picture This Podcast. Appreciate support pale YouTube kwa episode 4. Ilikuwa thanks sana. Don't forget to subscribe guys. Yeah, follow us pia. Peace.
Na pia ma comments pale.
Make sure mnapita pale.
Yeah.
Tuambie kitu, we react to them. That's what's up.
It's your favorite photographer Wilsam hapa. Shukran.
Okay, thank you guys for tuning in. I'm your favorite photographer, Dicky Albah Photos. We really appreciate you guys for showing us love and support.